Mfahamu mlanguzi mkuu wa dawa za kulevya aliyekamatwa nchini Colombia. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Kichwa chake kiliwekewa zawadi ya dola milioni 5 kwa Marekani, na Colombia wakaweka zaidi ya dola 800,000. Yaani haya ni maajabu sana. BBC iliripoti taarifa za Bwana Dairo Antonio Usaga, David alias Otoniel, kuwa operesheni za kumkamata mlanguzi mkubwa zaidi wa madawa ya kulevya nchini Colombia, mkuu wa kundi kubwa zaidi la walanguzi wa madawa ya kulevya la Gulf Clan, ilifikia kikomo Jumamosi tarehe 23 mwezi huu, baada ya karibu miaka 10 ya kutafutwa kwake. BBC inaendelea kusema kwamba Otoniel mwenye umri wa miaka 50 alikamatwa katika manispaa ya Necoclí, kaskazini mashariki mwa Colombia, kwenye operesheni ya pamoja ambapo zaidi ya wanajeshi 300 kutoka jeshi la nchi kavu, jeshi la wanahewa pamoja na polisi wakishirikiana vyema kwa kutumia helikopta 20. Rais wa Colombia Ivan Duque, wakati anasherehekea habari hizo, akasema kuwa hili ni pigo kubwa zaidi ambalo limewapata walanguzi wa dawa za kulevya katika karne hii nchini kwetu. Pigo hilo pia linaweza kulinganishwa na kuanguka kwake Pablo Escobar miaka ya 1990. Mwaka 2015, mamlaka za Colombia zilianzisha operesheni ya kumkamata Otoniel, ambapo wanajeshi 1200 kutoka kikosi bora zaidi nchini humo walishiriki. Yaani hiyo ni zaidi ya mara mbili ya wanajeshi 500 waliomsaka Escobar. Rais Duque akaendelea kusema, Otoniel alikuwa ni mlanguzi wa dawa za kulevya ambaye aliogopewa sana duniani. Alikuwa ni muuaji wa polisi, viongozi wa jamii pamoja na mwajiri wa watoto. Kuhusu genge la Gulf Clan, waziri wa ulinzi nchini Colombia Diego Molano alisema kuwa genge hilo limekuwa tishio kubwa sana miaka ya hivi karibuni kutokana na kiwango cha madawa ya kulevya ambayo yanazidi kusafirishwa kwenda Marekani na Ulaya katika shughuli ambazo zinasimamiwa na genge hilo. Kwa ufupi tu, huyu bwana alizaliwa mwanzoni mwa miaka ya 1970. Alipofika umri wa miaka 16 ndipo alipojiunga na Popular Liberation Army, yani APL, akiwa na ndugu yake aitwaye Juan Dios Usaga. Wakajiunga na kundi la FARC na baadaye wakabadili maamuzi na kujiunga na United Self-Defense Forces of Colombia. Ilipofika mwaka 2005 kundi hilo likaweka silaha chini kwa maana ya kushindwa. Na ndipo ndugu hao wawili wakajiunga na mlanguzi wa madawa ya kulevya Daniel Rendon Herrera. Lakini bwana Daniel akakamatwa mwaka 2009. Ndipo Otoniel na ndugu yake wakaachwa na kuongoza kundi. Ila pia Januari 1 mwaka 2012 ndugu yake Otoniel ndipo alipouawa. Yaani haya ni majanga tu. Genge la Clan del Golfo hapo mwanzo lilifahamika kama Urabenos, ambalo limetokana na eneo la Uraba ambako huko ndiyo huendesha operations zake. Taarifa kutoka BBC zinasema kwamba wanachama wa kundi hilo wamekamatwa Brazil, Argentina, Peru, Uhispania na Honduras. Katika kitovu chake limekuwa genge la familia la The Usaga, ambalo Otoniel na Giovanni walikuwa pia na binamu zao kadhaa pamoja na watu wengine wa karibu. Kwa mfano, Francisco Jose Morela aliyeuawa na polisi Aprili mwaka 2013 alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mmoja wa dada zake Otoniel. Kwa mujibu wa polisi, wanaeleza kuwa alikuwa ni wa pili katika genge baada ya kuuawa kwa Giovanni. Mtu aliyesimamia fedha za kundi alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, anaitwa Blanca Zenobia Madrid Benjumea, ambaye alikamatwa mwaka 2015. Ni yule ambaye anasimamia usafirishaji wa dawa za kulevya kwenda Amerika ya Kati. Alikuwa ni mpwa wa Otoniel na mtoto wa kambo wa El Negro Sale, Harrison Usaga, Pedro Arias.
ambaye pia alikamatwa mwaka 2015. Baada ya kifo cha Giovanni, kundi hilo lilifanya mgomo ambao uliacha shughuli zikiwa zimekwama kwa siku kadhaa. Lakini Otoniel pia alikuwa na mbinu kadhaa za kuwakwepa waliokuwa wakimwinda. Kwa mfano, alitumia mbwa waliokuwa wamepewa mafunzo maalumu kabisa ya kuweza kumjulisha wakati mtu akiwa anakaribia, ili apate muda wa kutosha kukimbia. Katika moja ya harakati zake za kutoroka, aliacha nyumba moja ya wanyama hao. Polisi walimchukua na kumpa jina Otto na kumfunza na kumtumia katika operation ya mwaka 2015 kuweza kuwasaidia kumtafuta aliyekuwa mkuu wake. Lakini pia kulingana na vyombo vya habari nchini Colombia, Otoniel hakutumia vifaa vya kisasa vya mawasiliano, yani kama vile simu, ili kuzuia kufuatiliwa. Hivyo alitumia njia ujumbe iliyosambazwa kupitia vifaa kama rekoda na kutumia binadamu kusambaza vifaa hivyo. Na hofu ya kukamatwa pia ilisababisha mara kwa mara abadilishe maeneo ya kukaa. Mara usiku huu yupo msituni, tena kwenye vibanda kabisa. Vibanda hivyo vilikuwa na televisheni kubwa, vinywaji ghali na manukato ambayo mamlaka pia zilivipata wakati wa kimsaka. Lakini pia kitu kingine ambacho aligundua ni uwepo wa mito maalumu na ghali sana iliyosaidia kuondoa maumivu ya viungo. Ila sasa bwana Otoniel amekamatwa. Je, ataweza kweli kushawishi mamlaka ili aweze kutumia mito kama hiyo akiwa gerezani? Mimi sijui, ila tuendelee kumuombea. Hapana, wacha kumuombea wewe. Jela itamuombea. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.